Ilikuwa ni wakati mgumu kwa mkurugenzi wa elimu Leonard Ngugi baada ya kupata wageni ambao hakuwatarajia.
Wanafunzi kutoka Kapsimbiri wamekuja kutoka shule yao mahala hapa ili wadai haki yao. Tunasikiza ya kwamba hao wanafunzi wamenyanyaswa, hawajapewa haki yao.
Na maji yalipozidi unga, ilibidi naibu kamanda wa polisi Bashir Aden kuingilia kati kujaribu kutuliza hali na hasira za wenyeji.
That investigation was conclusively carried out. The matter brought to the Director of Education for review. He has considered your allegations and complaints.
Shule hii ya Kapsimbiri ikiungana na wenyeji hapa walielezea kutamaushwa kwao kwa kuondolewa katika mchuano wa fainali licha ya kufuzu.
Cheza regional league. Sisi kama Kapsimbiri tunasema hivi, we want to send the strongest team possible. Kama si Kapsimbiri, hiyo regional haitafanyika Bomet. No Kapsimbiri, no regional.
Bahati yako ukicheza hii mpira hapa ni bahati yako, unaweza penya ukue uende pale ng'ambo.
Wanadai kuondolewa kwa njia sawia katika miaka iliyopita, ila wahusika kutotoa sababu maalum.
Haifai wanyanyaswe. Kwa hivyo the education sector, wale ambao wanasimamia kutoka juu hadi chini, hawa watoto wasitoke hapa kabla hawajapewa barua ya kucheza kuanzia tarehe 10.
Na baada za ngoja ngoja, Bwana Ngugi bila kuelezea madai ya kutolewa fainali, alisema mchezo mzima utasimamishwa hadi pale watatoa uamuzi tena.
Akiweka player ineligible, you have had people being banned for 3 years. Si ni kweli? Si ni kweli? I told the principal and the coach, even if you do one mistake, if I ban this school for 3 years, inamaanisha nini? Hata ule mwanafunzi yako form 1 hapa, hata wachezea hii shule. And I have made this decision that the decision of that jury, the decision of the jury now, as per we speak, remains suspended.
Kwa sasa shule ya Kapsimbiri wanasema kuwa wataendelea kukuwa wageni wa ofisi hii hadi pale watakapopewa bendera ya fainali wa mchezo wa kaunti ya Bomet.